Wazee, Bwana asifiwe. Mimi huwa na advice wazee, ukikasirika jioni, mama akukasirisha tuseme saa 1, saa 2 ya usiku, kitu ile ninakuadvise usiwahi kukataa kukula chakula. Brother, kula. Kukataa kula chakula ni kusema sasa acid ile inatolewa na ini lako kwa sababu ya hasira zako. Bile inatoa acid, inakuta hakuna kitu. Sasa nyama za tumbo ndio zinajisiaga zenyewe. Lazima ukiamka asubuhi useme naenda kwa daktari aniangalie vizuri. Ninasikia na ni hasira zako za jana usiku. Kwa hivyo hata kama umekasirika, wewe kula vizuri. Usikufe mapema utuache. Efeso 4 mstari wa 26 unasema be angry and sin not. Kama umekasirika, you are liable to sin. Kwa hivyo wakati wowote umekasirishwa, remember you can sin any minute from that time. Hasira ikikushika, it is an environment of sinning. Na dhambi nyingi zinafanywa hapa duniani zinafanywa wakati mtu amekasirika. Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Ukikasirika, ushunge sana usifanye dhambi, na usikubali jua liende chini ukiwa umekasirika. Kwanza ukisikia mtu anafanya kelele juu ya my brother, my sister, mimi hata sisikii kukula. Huyo mtu sasa ataanza shida za hapa, kusema figo haifanyi kazi, ini haifanyi kazi, sijui nini, kumeenda namna gani, na ni hasira hizo zake na watu wao. Hawa wamelala vizuri. Kwanza walilala saa 1, kijiji wanalalanga saa 1, saa 1:30, saa 2 hakuna mtu, kumenyamaza. Mtu amelala masaa yote hata hakukumbuki. Wewe unafikiria juu yake mpaka saa 8 ya usiku. Kwanza wanakukumbukaga once per month. Wachana nao. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisishwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa hivyo kulingana na Mungu, ukikasirika usiku you'll be attacked. Nani atakuattack? Angalia hiyo verse nyingine. Msimpe ibilisi nafasi. So shaitani ndiye atakuattack usiku. Anybody that is angry, kila mtu ambaye amekasirika usiku is liable to be attacked by Satan, is also liable to do a sin. Kwanza kuna watu hapa kiti yao hauwezi kukalia. Mahasira. Hey, ni kama alinunua. Na ni sisi tulinunua alikikuta hapa. Paka ukiuliza hii ni ya nani? Ni ya James. Siwezi kukalia. Paka siku ile ameenda safari. Ameenda huko Nyeri. Kina shida mchana mzima hapa. Akija kaliwa. Huyo mtu lazima awashe watu. Hasira. Paka watu wakisikia kitu ni yako, wanaambiana shuka sana, shuka sana, shuka sana, please, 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 please. Careful, careful. Hiyo ni kitu ya shaitani. Hata kuna mababa wamechagua kiti kimoja ya sofa set ndio yao. Alafu tumeenda kutembea, wameketisha pastor hapo. Mzee alikuja kabla hajaamka. La, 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 la. Hiyo fellowship ilikuishia hapo. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi kusikia, bali si mwepesi wa kusema, na asiwe mwepesi wa kukasirika. Do not get angry quickly. Thibitisha spirit yako. Hebrews inasema do not be easily provoked. Msishokoseke haraka. Sasa watu wale tuko nao siku hizi, sijui kama ni chakula tunakula right right. Kumwangalia tu amekasirika. Na kule kijiji tulikuwa tunaangalia mtu na macho ya round. Tunaangalia kila kitu unafanya. Na hakuna kitu mtu anatu. Leo hata hapa kanisani angalia angalia mtu. Anakuja polepole anapitia laini ya nyuma. Unadorera ki? Ni nini unaniangalia? Unafikiria mimi ni wenu? Mpaka unaona sasa watu wamechange. They get angry over nothing. Unasikia hata wamama wanaimba nyimbo za kigosho lakini ni za kukata mzee. Hiyo wimbo inafanya presence ichange at home. The Bible says, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. So immediately you get angry, you get out of God's will. The minute you'll stay angry, you are already out of the will of God. Hakuna mtu anakuanga na hasira na amekaa kwa mapenzi ya Mungu. Ukikasirika lazima ustep outside. Saa ile utadili na hiyo hasira ndio unarudi. Na kuna watu mmekaa hapa na hasira mwezi mzima, mwaka mzima, wengine hata haukumbuki ilianza lini. Sasa ndio unaona unajaribu kuuliza, why doesn't God answer me? God does not answer people that are not in his will. Mungu anajibu watu wako kwa mapenzi yake. Na kuna watu Mungu anatumia wako na vipawa, lakini nyama zimejaa hasira. So hakuna kitu inaweza kuonekana kwa maisha yake. Na Biblia inasema wanaume kwenye Timothy wainue mikono isiyo na hasira. Kwa hivyo wanaume wakikasirika inaweza kutoka kwa kifua iende kwa mikono. Then you lose your job, Kazi yote unafanya iwe useless. Na wale mnajaribu kuoperate nyumba zenu na hasira, you are taking a whole family away from God's will. Kwa sababu wakati mwanaume anakasirika kwa nyumba ama mwanamke anakasirika kwa nyumba, maamuzi yale anafanya ita affect watoto wake, ita affect mume wake. Na kwa hivyo sasa kuna watu wanaishi na waume ambaye si mapenzi ya Mungu kabisa, na hiyo wanaume waliletwa na hasira. Kuna watu wanaishi na wanawake ambao hata Mungu hajui hiyo ndoa, maana sio yeye alitengeneza. Ni made mahali unaonanga vitu vimeandikwa made in China, hiyo imeandikwa made in anger. Mke wa hasira, mwanaume wa hasira. Na kuna watu wamezaa watoto wa nini? Wa hasira. Kwa sababu ya kukasirika, ukaenda ukazaa mtoto na mtu ambaye haiko kwa mpango wa Mungu kabisa, lakini yule ulikuwa kwa mpango wa Mungu, uliondolewa na hasira. The same hata kazi. Kuna watu wamekufa leo wamezikwa, but it is because they became angry. Kama hawangekasirika wangekuwa hai, lakini in a moment of anger they were killed, they died. Ukikosa kudhibiti hasira yako, mwili yako itakuwa na hasara nyingi. Kuna watu wametumia pesa nyingi na dawa, lakini tunajua hasira ina affect viungo gani katika mwili. Mostly hasira ina affect vitu hizi ziko hapa kwa kifua, hapa hapa ndani katikati ya mwili, na hapo ndipo inatumia pesa nyingi sana kwa hospitali, maana anything to do with this part of the body is expensive. Dawa zote za kutengeneza hizi vitu ziko hapa, za kupumua, za ini, za moyo. Hiyo eneo ndio inakuwa affected na hasira, itakupeleka hasara. Na kwa hivyo kuna wanawake single, but it's because of anger. Walikasirika ndio wako single. Kuna wanaume wameoa mara mbili, mara tatu, mara nne, hata mara 10, na yote ukiangalia ni product ya anger. They became angry. Na kwa hivyo wakati Mkristo ana operate anger in the church, huyo ni Mkristo ambaye haelewi kabisa ama hajafundishwa mambo ya hasira. Kwa sababu kama utafaulu kuoperate hasira kanisani, kule nje utakuwa profesa wa hasira, profesa mzima wa hasira kule nje, kama kanisani umekubali ifanye kazi na wewe. Kuna wakati mimi nakuwa sangwa sana, especially wakati tunaombea watu, ninaona ushers wale wananisaidia na security wale wako wanakasirishana. I feel very bad. Kwa sababu sasa hizi vitu ni za dunia, hizi ndizo ziliondoa watu kwa mpango wa Mungu, na watu wale wako front line ya Mungu hawajajua hatari ya hasira. Ati mimi nikikasirishana na mtu mahali Roho Mtakatifu anatembea, it will go ill with me. That is what English has said. So they angered him also at the waters of strife, so that it went ill with Moses for their sakes. It went ill. Ill tunaitumianga kwa ugonjwa na tunaitumia again kwa mambo yako kuharibika. Na Kiswahili ile ninasoma leo inasema wakamghadhabisha katika maji ya Meriba, hasara ikampata Musa kwa ajili yao. So when we operate with anger, hata kama tunatumiwa na Mungu kama umeme, ushindwe kudhibiti hasira, the anger will take you out of God's will. It will go ill with you. Unaona deacon anafanya kazi na hasira nyingi. Sasa unajua kama kanisani anafanya na hasira, na kwa biashara yake lazima aende hasara in life. Now hasara ya Musa ilikuwa kifo. I wonder how many servants of God have died kwa sababu hawakujua kudhibiti hasira. They were angry. Hawakujua kuhandle anger in their lives. No wonder kuna shule mtu huwa anaenda kufanywa anger management. Unaenda unalipa pesa, unafundishwa kumanage hasira yako, maana hasira inaweza kufanya uwe utakuwa kiongozi kama nchi ya Kenya, lakini hautakuwa because you got angry, you did something, you died before time. Kuna watu walikufa na ndio wangekuwa mapresident because they got angry. Kuna watu wangekuwa na madigrii sasa hawakusoma. Ukimfuata fuata sana anakuambia kuna mwalimu alimkasirisha hapo standard 6, akamwambia kisomo si suruali. Ni shida hivi. Unafikiria kuokoka ni kunoka? Mpaka huwezi kuongea na watu. Unasema asubuhi hutaki kusikia mtu. Hata wengine wanakasirika out of nothing because It has saturated their spirit. Unajua ukioperate hasira sana, utakasirikanga bila kitu. Hata unaweza kukaa hapa tu ukasirike. Kwa sababu sasa uko na nyingi inatafuta kutoka. Hakuna mtu hata amekuuliza swali. Unaamuka kwa nyumba ukiwa on. Mambo iko hivyo. Uliza jirani, temperature yako ya hasira umefikisha wapi? Hata ukiona mtu anatumiwa na Mungu lakini ako na hasira nyingi, huyo ni mtu, ni candidate ya kuombewa. Usifikirie ati ni Mungu anapenda afanye hivyo. Mungu anamtumia lakini ameshindwa kumanage anger in life. Na mambo mengi huwa inatukasirisha. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba hasira ni kitu tunaweza kumanage. It is a sin of the will. Anger is a sin of the will. So what I say, cigarette is a sin of the will. Alcoholism is a sin of the will. Will yako ikishashika ugonjwa, ni ngumu sana kuacha kile kilifanya igonjeke. Kuna magonjwa mengi yanaletwa na will ya binadamu. And we must make sure our will does not submit to anything here on earth. Any addiction, addiction zote ziko kwenye the will of a man. Addiction is a sin of the will. Communication yako na Mungu iko kwenye spirit yako. Roho yako ndio inatakikana itawale mwili, lakini sio mwili itawale roho. But ukiwa mtu wa hasira, mwili yako ndio inatawala roho. Lakini ukiwa mtu amedhibiti maisha yake vizuri, roho yako inatawala mwili. So ni vizuri uangalie, is my spirit in control or my mind and my flesh is in control? Na mwili ikitawala roho, it will not go well with you. It will go ill with you. Utaenda hasara sana na ni hasira za kwako. Wale watu wote mnanyamaziana nyumbani, bibi na bwana mnanyamaziana, hamuongeleshani. You just destroy your destiny. Nyumba mzima mna divert, inaangalia direction nyingine. Kabla mrudi kwa laini ya Mungu, years have passed. Mpaka unaona watoto wameamua kuolewa, and it was not supposed to be that way. Waondokee hii kitu iko nyumbani. Vijana wanaamua kwenda in the world way before they know how to protect themselves. Na ni wazazi wali create an environment ya hasira hapo nyumbani. Watoto wakatoka mapema, wakaenda, they suffer, they commit suicide, they do many things. Na yote ilitokana na mzazi kushindwa na kudhibiti hasira. Hata makanisa iko hivyo. Kama mhubiri ni mtu wa hasira, kuna watu wataondoa kwa kanisa ambao they were meant to stay in that church, to grow in that church, their destiny was in that church, but due to an angry preacher, they go to a church that has no destiny in their life. Sasa unaona watu hawa, they may end up in hell and they were meant to go to heaven because the preacher was angry. Of course, wahubiri wengine wanakasirika kwa sababu washirika wanawashokoza. Na kuna wahubiri wengine wanakasirika kwa sababu wako na hasira ya kizazi, generation anger. Generation anger is very bad kwa sababu it is like part of your nyama, ni kama nyama zako zote zimeroa kwenye hasira. Na kuna hasira ya tabia. Umepiki tabia mahali, umeanza kuona kama hasira inafanya mambo ifanywe haraka. Kuna watu wanafungua biashara, alafu wanaoperate biashara na roho ya hasira. Yenyewe mambo itaenda speed. Maana ukiingia kwa kazi watu wanaenda bio, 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 bio. But at the end of the matter, if the devil helps you to run a business, don't know whether it will go very far. Shaitani akikusaidia kuoperate biashara, of course unafurahi sana. Ukiingia kazini unakuta watu wazima wanatetemeka kama watoto. But at the end of time, shaitani hawezi kukusaidia kufanya kazi iwe mzuri. Msichana wa kazi ambayo unasomea, unafanyia kelele, unagombanisha, will take your children to another direction. Ukiondoka nyumbani unajua na kelele zako uende kazini, na ukiondoka wanashukuru Mungu. Madhe at last ameenda kafanyie kelele na huko kazini. Hiyo msichana umewacha hapa na watoto wako, a product ya anger, will divert your children to another direction. By the time you realize, watoto watakuwa wamepoteza njia. Hasira husubua sehemu hii ya katikati ya mwili, na sehemu hii ya katikati ya mwili ndio imefanya watu wengi walale hospitali. Mguu inaweza kupona na ukuje nayo ukitembea hivi, mkono inaweza kutembea hivi, kichwa inaweza kupona, lakini wakati uko na magonjwa ya area hii ya katikati ya mwili, lazima ukae hospitali, lazima wangoje, maana viungo vile viko hapa ndani ya tumbo Zinapona very slowly and it can take many years, and those things are affected by anger. Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Unaona, inathibitisha tena anger inaendaga kwa spirit. Before anger goes to the spirit, imalizie kwa mwili. Ukikosa kuimalizia kwa nyama, iende kwa spirit. Sasa utakuwa ukiambia watu, mimi nakuanga hivyo. Mimi I'm normally irritated very fast. Na ni wewe uliruhusu hasira iingie kwa spirit yako. Inaitwa bosom. When you are angry, this is the area you affect. Unakuta stomach yako inakataa kudigest kwa sababu ya anger. Unakuta ini lako linatoa bile nyingi kwa sababu ya kukasirika. Hiyo bile inachoma tumbo, ina cause vidonda vya tumbo na vitu vingine ambavyo si vizuri. Na hiyo yote inatokana na anger. Anger will damage your internal organs, and this one makes your life to be short. My brothers, my sisters, take action on anger.